La msingi, nimepata malalamiko katika baadhi ya maeneo. Ndio maana nimekuuliza mkuu wa mkoa kwako, mkuu wa wilaya hapa kwako vipi? Malalamiko katika baadhi ya maeneo kwamba wanafunzi wengine jana walivyoenda kuripoti wamezuiliwa kusajiliwa kwa sababu hawana vyeti vya nini? Vya kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa ni haki ya msingi ya kila mtoto. Sasa hii haiwezekani jana kwa mfano mtoto anaenda kusajiliwa alafu anaambiwa mtoto huyu hasajiliwi kwa sababu hana cheti cha nini? Kwa hiyo tunanyima haki specific ya mtoto husika. Kwa hiyo kikubwa zaidi, mkuu wa wilaya hapa kama una kesi na wakuu wa wilaya wengine wasimamie, kwa sababu najua mchakato wa vyeti vya kuzaliwa viko chini ya ofisi ya nini? Ya mkuu wa wilaya. Sawa? Kwa sababu RITA ndio ina jukumu hilo. RITA katika ofisi ya mkuu wa wilaya kuna mtu ambaye anahusikana na mambo nini? Ya vyeti. Sasa ikionekana kwamba kuna maeneo watoto wanazuiliwa kwa sababu hawana cheti cha kuzaliwa, inabidi tena tuhoji pale, hao huo uzembe umekuwaje kuwaje. Kwa hiyo jambo kubwa la msingi ni kifahamu jiografia ya nchi yetu iko pana sana na kuna mambo maeneo mbalimbali. Sehemu zingine huduma zimeenda imefika kwa karibu zaidi, na niwaombe sana wenzetu wa RITA katika hili waliangalie kwa karibu zaidi, kwamba nitoe maelekezo. Ni marufuku kuwazuia watoto kusajiliwa kuanza darasa la kwanza. Tusiwanyime, ni marufuku kuwazuia watoto. Leo hii Mheshimiwa Rais anatoa fedha watoto wa Tanzania maskini wafanye wasome. Ni marufuku kuzuia watoto kusajiliwa kuanza darasa la ngapi? La kwanza. Ila isipokuwa wale watoto ambao watakuwa wamesajiliwa hawana vyeti vya kuzaliwa, wazazi wao sasa kwa kushirikiana na taasisi husika ya RITA ihakikishe ndani ya miezi 4 mchakato wa vyeti watoto wao nini wao wameshapata vyeti vya kuzaliwa. Lakini tusizuie hawa watoto kwanza kusajiliwa kuanza darasa la kwanza. Taarifa zao ziandaliwe vizuri, lakini nasema huyu hajakamilisha cheti cha nini cha kuzaliwa. Mchakato wa cheti cha kuzaliwa unaendelea wakati mtoto yuko wapi? Masomoni. Leo hii mtoto ukimzuia kwamba asiende shuleni, kwamba haki ya mtoto hiyo, maana yake unafanya kwanza cheti cha kuzaliwa ni haki moja hapo ya mtoto. Na sasa unapomnyima na haki nyingine, ina maana yeye hata atakapokuja kupata cheti atakuja kukuta wenzake tayari nini wameshaenda mbele. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba watoto wote wanaopaswa kusajiliwa wasajiliwe. Wale watoto ambao wasiokuwa na vyeti vya kuzaliwa mpaka sasa wahakikishe mpaka mwezi wa 4 wazazi wao wamefanya mchakato wa kuhakikisha vyeti vya kuzaliwa nini wamevipata. Lakini hata hivyo wakuu wa wilaya wasimamie, kwa sababu unajua RITA ndio ina jukumu hili, na RITA tuwaombe sana, kama kuna baadhi ya maeneo mengine bado yana changamoto, taasisi ya RITA tuiombe ihakikishe mchakato ya kila Mtanzania, hasa watoto wanaotaka kwenda kujiunga darasa la kwanza wawe na vyeti vya kuzaliwa. Najua RITA wana madirisha yao katika ofisi za wilaya, na sasa washushe vizuri katika ngazi za kata kwa lengo kubwa. Bahati mbaya sana kuna baadhi ya kata zingine kutoka katika ofisi nani mtoto anapoishi pale au mzazi anapoishi mpaka kufika katika ofisi ya wilaya ni shughuli nzito mno. Basi hilo ndio agizo langu. Kwa imani yangu kwamba watoto wote watapata usajili, lakini wazazi ndani ya miezi 4 wawe wamekamilisha zoezi la kupata vyeti vya kuzaliwa watoto wao waweze kuwasilisha shuleni, ili mradi taratibu zile zikae vizuri. La kwanza mpaka sasa umesajili wanafunzi wangapi?
Darasa la kwanza 134
134.
na 4
Malengo yako nataka usajili wanafunzi wangapi?
180.
180. Kwa hiyo uko zaidi ya 70%, inaenda vizuri. Okay, hongera sana. Je, katika wanafunzi waliosajili kuna wanafunzi ambao amekuja hapa hana cheti cha kuzaliwa?
Asilimia kubwa ni ambao tunaandikisha ambao hawana vyeti vya kuzaliwa, kwa sababu kama kijiji huwezi ukatafuta watu hawafiki hata zaidi ya 10 ambao wana vyeti vya kuzaliwa, hawa watoto ambao wanaanza shule saa hizi.
Kwa hiyo wanafunzi walioandikisha hapa
Tunatumia kadi.
wengi hawana vyeti vya kuzaliwa.
Yeah, tunatumia kadi za ndio.
Unatumia kadi kwa sababu ukisema uchukue vyeti vya kuzaliwa watoto wengi hawana vyeti vya kuzaliwa.
Sitaandikisha.
Mmesikia ndugu zangu viongozi?
Yeah.
Hiyo ndio nini? Uhalisia.
Yeah.
Sawa? Huo ndio nini? Uhalisia. Leo mwalimu kama huyu angesema kwamba hamsajili mtoto wa hapa kwa sababu mtoto hana cheti cha nini?
Cha kuzaliwa.
Cha kuzaliwa. Manake mwalimu angekuwa ametumia knowledge yake ndogo sana. Manake hapa wananchi wengi hawana vyeti vya nini?
Cha kuzaliwa.
Vya kuzaliwa. Sasa mwalimu ameona bora achumue kadi ya mtoto kwanza, amsajili mtoto apate haki yake ya msingi, wakati mchakato wa vyeti unafanyaje? Unaendelea.
Unaendelea.
Mwalimu nikupongeze sana. Ni marufuku mwalimu kumzuia mtoto Sawa? Kumsajili mtoto, yani kukataa kusajili mtoto kwa sababu hana cheti cha nini? Cha kuzaliwa. Watoto wote wasajiliwe, lakini ndani ya kipindi hichi cha miezi 4 wazazi waendelee na mchakato wa nini? Wa kutafuta vyeti vya kuzaliwa. Wakati huo watoto wanaendelea na masomo. Hilo ndio agizo langu. Ni darasa la ngapi? Darasa la kwanza. Mmekuja kuanza shule eh? Sasa someni sana. Mmesikia vijana wangu? Someni sana, serikali itatoa fedha, itaboresha shule yenu, itafanya kila kitu. Nataka shule hii iwe miongoni mwa shule bora. Mmesikia vijana? Ndio. Rais Magufuli anatafuta fedha, anatoa fedha kutoka kwa mafisadi, analeta kwa wananchi, watoto wafanye wasome. Mmenielewa? Ndio. Kwa hiyo shule hii tunataka iwe miongoni mwa shule nzuri sana katika wilaya ya Bahi, kwa sababu imefanya vizuri. Na nyinyi ndio darasa la kwanza. Nimeambiwa jana peke yake mmeshafika zaidi ya wanafunzi 130. Hongereni sana.